Neno letu la leo, somo letu linaitwa mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Nimezungumzia sana mahusiano ya wanadamu. Maana huu nimesema ni mwezi wa mahusiano. Sasa ni mahusiano maalum pendwa kati ya Mungu na wanadamu. Haleluya. Amen. Na Mungu ndo alianzisha mahusiano. Na Mungu ndo chanzo cha mahusiano. Alianzisha mahusiano mema kwanza kwa kumtoa mwanae Yesu afe. Amina. Alafu mahusiano pia walikoanzia ni alipotuumba sisi kwa mfano wake. Tunaelewana? Mwanzo 1:26, nisomee sala bongo kifika.
Mwanzo 1 mstari wa 26, neno la Mungu linasema hivi:
Amen. Linasemaje?
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
26 tu sala bonge, hiyo ndo bado haijaisha.
Hii imeenda mpaka 27. 27.
26 nimesema sala bonge. Haleluya. Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Ndio akamuumba mtu. Yaani alikuwa ni mahusiano, ni upendo wa hali ya juu. Yaani yeye alikuwa ni Mungu, angeweza hata kumbe kwa mfano wa sungura, simbilisi, mbwa, pusi, lakini akasema kwa mfano wake. Yeye alikuwa na uwezo. Lakini utatawala kwa njia gani? Pale utakapokuwa na mahusiano na yeye aliyekuumba mazuri. Kama utapoteza mahusiano, kutawala kwako wewe labda upite njia za waganga wa kienyeji ambao nao unatawala kwa vigezo ambavyo wanakuchota, lakini hakuna kutawala pale. Yaani unanunua uhai ili uende nao huko jehanamu. Lakini kama unataka kutawala kwa mfano wa Mungu, ni lazima umtii aliyekuumba kwa mfano wake, na maelekezo ameshatupa. Kwa nini hatutawali? Hatuna mahusiano mema na aliyetuumba. Kama wewe una mahusiano na mtu, ili upate vya mtu mwenye mahusiano, lazima utengeneze mahusiano mema. Kama unaona unabisha, wewe umesema mzazi wako, muuzi mzazi wako uone kama atakupa vile ambavyo, hata kama ni mtoto ni mzazi. Hata kama una mchumba lakini ukamkorofisha, kodi ya meza inaweza kakata, hata kama ni mume wako. Mungu ana uwezo, ndio alitupa umiliki wa kutawala, lakini mpaka ufanye mapenzi yake. Alishaachilia, utatawala vyote. Haleluya. Lakini mpaka uwe na mahusiano. Kama hautakuwa na mahusiano, hautaweza kutawala. Hivi kuna mtu anapata kitu hapa? Tunaelewana? Tunalia hivi tulivyo kwa sababu tumepoteza ushirika na yeye mwenye vyote. Kwa hiyo utajikuta unafanya kazi, mshahara unadhulumiwa, unafanya biashara zinapotea, unafanya hiki hakiendelee kwa sababu connection ya baraka umekata. Haleluya. Haleluya. Tumeelewana? Mungu akasema na tufanye mtu ndio Yesu anakuja kamalizia. Wewe usiseme kubarikiwa kwako kwa sababu mimi sipati mume kwa sababu na sura mbaya, mimi sipati hela kwa sababu hiyo hiyo sura, wewe ni mfano wa Mungu. Na Mungu hajasema anabariki kwa sura. Kila mtu ni mzuri, kila mtu anafaa kubarikiwa. Tatizo tumekata connection. Mimi hivi nilivyo niliumbwa kwa mfano, alafu niwe mmiliki. Maana alisema aliumba mwanamke na mwanaume. Habarikiwi mwanamume, anabarikiwa mtu mwenye kufanya connection na mapenzi ya Mungu, ndio anawekwa bless. Hawaolewi kwa sababu wana sura nzuri, hawajengi kwa sababu wana sura nzuri, wanafanikiwa kwa sababu wamemjua chanzo cha mafanikio, alafu wamejiconnect. Kama unabisha, makahaba wazuri kuliko Unaomba bless. Haujui kijana kiti anachokalia hiki kimefutwa nani, kipango nani saa ngapi? Choo kilidaiwa na nani saa ngapi? Huna hela, huna muda wa kumpa Mungu. Lakini unaomba bless. Haujali mambo ya Mungu, unajali biashara yako, bado umekamatwa. Tukikuuliza sasa hauna kitu, kwa sababu anayeweza kuamrisha vitu vingi ni Mungu. Anayeshusha baraka ni Mungu. Labda utumie njia ya mlango wa waganga kienyeji, kwa sababu nao wanazo, lakini wanakutega, wanakupa sharti moja, hautapata neema, unakufa. Nasema kwa maana mtu akaambiwa usile nyama, akawa ni tajiri kweli kweli, hali nyama. Ushuhuda kijijini kwetu, akaenda, walikuwa wafanya biashara za mitumba, wana magari yao, wana survive. Siku akabebwa na rafiki yake, wameenda kulala kwao huko kijijini. Kumbe mama alipika nyama. Haleluya. Ilipobaki sisi kwetu wanachanganya nyama na mchuzi wa mboga za majani. Ngoma yule hakujua, akajua kula mboga za majani, katikati ya kula anakuta nyama. Akamwambia tuondoke, umeniua. Akasema nimekuwaje sasa? Nakufa siku sasa sitaishi tena. Niliambiwa nisiguse nyama. Mngeniambia kama jana mlikula ilibaki mkachanganya. Atakwambia nani? Mashetani mganga, ulikuwa na nani kwa mganga? Nani alijua? Yaani rafiki yangu amefanikiwa, kumbe amejiconnect kwa shetani. Akasema tuondokaje, tufanyeje? Akasema tuondoke. Wanafika barabarani, kagongwa na gari, kafa bila kupata. Kafia kwenye barabara wakijiandaa kurudi, hakupata neema. Ukitaka utajiri wa kukubariki na kukuinua bila masharti, mtumikie Mungu kwa nguvu zako. Fuata masharti ya Mungu, hana masharti magumu. Akikubariki, kula nyama, vaa vizuri, jipodoe, fanya vyote. Yeye mzuri sio tukufu tu, hana masharti. Lakini kuna watu wameenda kwa shetani, wanasema ndugu yangu pia ni tajiri. Wewe akupe hela, kaua mtoto, kamtoa mama yake, analala makaburini, amejidhiki, anafanya mambo ambayo ungeambiwa ufanye usingeweza. Akupe milioni ukatambike, kwa sababu ana uchungu na vile vitu. Ndio maana utakuta wako kwenye mabaa wanalewaga. Unasema nini wanalewa makanisani hawaji? Wanajiburudisha nafsi kwa machungu wanayofanya. Akiangalia akatoa mtoto wa kwanza, kamtoa mzazi wake. Wengine wanalala hadi na wazazi wao ili apate, kwa sababu wanatafuta kumfurahisha shetani kwa matendo mabaya ili wabarikiwe. Wewe una ziada gani unaofanya ziada ya kumfanya Mungu aseme sasa najua binti huyu na kaka huyu ananipenda, akupe bless? Ngoma imeagizwa hapo juu, watatawala mpaka nasi ni watumwa. Kwa nini tunakuwa watumwa? Kwa nini ile Misri akasema nimemwona mpanda farasi na farasi, ni mpanda farasi ambaye ni mtumwa, ni mpanda farasi, alafu ambaye alikuwa mfalme ndo anatembea kwa miguu, kwa sababu wale wanatii mabosi zao kwa njia yao. Hey. Sisi tuna mineno ya kutoleana siri, wenzetu huwa hawatoi siri. Leo nikitaka habari za Gibson namtafuta rafiki yake mlokole, zote ziko hapa. Nenda kafanye research. Pesa mfukoni, Yesu moyoni. Mwanangu kuna neema, tutakuwa ngoma hii tuendelee. Shaona hela, hela sasa zishanifuruga. Kamtafute mganga wa kienyeji, rafiki yake akupe siri ya waganga, hautapata hiyo siri. Mtafute mlokole mwenzie rafiki yake akupe siri ya udada, kisha kuwa marafiki, zote ziko nje. Wenzetu wana miko, walokole hamna miko. Ni rahisi kwetu kuporomoshana na kuuana, kwa wenzetu wanasaidiana. Ngoma imeagizwa, utabarikiwa. Formula hatuijui. Ndio maana anasema punda, mbuzi wanajua zizi la bwanao, sio Israeli. Sisi tunamtamka Mungu na hatumjui Mungu, ila tunajua kudai baraka, hatujai kufanya kitu. Tunajua kwenda na maandiko ya kudai baraka, hatujui kujifunza maandiko ya kuyafanya ili blessing hatutazidai, zitakuja. Kama ukimfurahisha baba yako, hata kama maskini, utajiri wake wote atakuonyesha, atakuachia. Mwanangu anayenifurahisha hana haja ya kulia kitu chochote kwangu, kama ninacho nampa. Hey, hey, hey. Uongo kweli? Mimi mwanangu namwambia fanya hiki, fanya hiki, nikirudi mimi nampa hiki. Nimwambia soma, jitahidi, pambana ufike. Kawa zawadi zake.
Ngapi sina? Na simu ambazo za matajiri sitaji majina. Kwa sababu gani? Bora yeye aliyefanya vizuri nimpe, sio mimi nimiliki. Mungu ana uwezo wa kumwamrisha mtu yoyote akupe baraka kama ukimfurahisha. Hana formula Mungu. Formula ya Mungu ni kigezo hiki. Ufanye mapenzi yake akupe maagano yako. Utashangaa hueleweki. Anakuja mzungu, mimi nimekuelewa, nakujengea nyumba, nifanyie kazi hizi ambazo wewe hata sasa hii ni kazi gani? Unashangaa unaimba wimbo ueleweki, lakini wewe umepewa. Watu upande wa pili wana juhudi kwa mabwana zao. Waganga wana hela kuliko wanapelekea. Hajasoma, lakini akiamua ng'ombe anatafutwa. Kuku aina fulani anatafutwa. Hichi anatafutwa. Akiambiwa mtoto anamtoa. Lakini wewe uambiwe 10,000 na 10,000 huwezi kutoa. Mungu ili ambariki Ibrahimu alimjaribu akamwambia nitolee Isaka. Ibrahimu hakujiuliza si nimepata mtoto kwa miaka mingapi? Nilikuwa nini? Nilikuwa sina mtoto kwa miaka mingapi? Akaamua kumficha na mke wake, akabeba Isaka na kuni. Hata yule mtoto hajaambiwa. Anamuuliza, anasema Bwana atajitwalia utukufu. Twende, Bwana atajitwalia. Baba, ng'ombe yuko wapi? Kuni tunazo, moto tunao, watendakazi tunao, kondoo tunaenda kila siku yuko wapi? Bwana atajitwalia utukufu. Akajua aliyempa, hata akimpa hajapoteza. Tutataka hataki kumpa Mungu, tunajua tutapoteza. Lakini unabugia chips mayai, kuku, kiwivi, kini, lakini Mungu hauna muda kumpa, hauna hela kumpa, hauna chochote. Mungu anataka wanaomaanisha. Kama ni mwigizaji, Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu ni namba moja sana zaidi ya Bagamoyo. Utaniuliza kwa njia gani? Walimuigizia hadi shetani kwa kujifanya na uwezo, anataka kufa ili aende kuzimu anyang'anye ufunguo. Kwa Yesu hakuna sanaa, kuna neno hili kumaanisha. Utaona watu wanapanda na upanda, lakini wanaopanda wamemaanisha. Ili upokee vya Mungu uwe rohoni, usiwe mwilini. Ili Mungu akupe bless, haangaliagi sura, anaangalia moyo. Utaanza kwa watu, lakini ngoma iko rohoni, anaangalia. Ndugu yangu anakwambia ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Ndivyo anavyosema. Ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Ndio maana tunaombea mabaya, hawajawahi kufeli, tunafeli sisi. Wewe unamwazia mtu mabaya, ndani yake anakuwazia mema. Mabaya unayomwazia anakurudia mara 7. Yeah. Bariki. Hawajui tutaonana mbinguni. Acha nile bata duniani na mbinguni na bata zangu, kwa sababu Yesu amesema mara 100 duniani na mzigo wa uzima wa milele unao. Kuna watu wataenda kuzimu kwa sababu ya kukosa maarifa. Haleluya.
Amen.
Tajiri kama ana Mungu anaenda mbinguni, maskini mwenye manunguniko kuzimu inamhusu. Sasa tafuta umasikini ili uonekane mcha Mungu, alafu utakuwa na manunguniko lazima. Nitavaa kiatu utasema sika kipata wapi? Sio kalaizi kuku, sio nini? Kaninyima. Sikakunyima nani? Umekunyima uvivu. Atavaa mtu vizuri utaanza kusema ana hongo, unamtengenezea skendo. Masikini mwenye manunguniko kuingia mbinguni hakuko. Tajiri mwenye kumtukuza Mungu, mbingu iko wazi. Mbingu yake iko wazi. Basi akasema, oh, mimi nitaenda kama masikini Lazaro. Alikula makombo akimtukuza Bwana, hakumnungunikia bosi wake, na alikuwa ni mcha Mungu. Tajiri ambaye haendi ni yule ambaye ni gaidi, ameupata tajiri kwa shetani. Lakini tunaupata kwa Baba, watakaopata kwa Bwana wataenda na mali zao, watamtukuza Mungu kwa sababu hela yako itatoa fungu la 10, itasapoti watu ambao hana, utafanya vitu vingi na wengi watakuombea, hautashuka milele. Mungu akubariki. Tusimame tukaombe.